Kundi maarufu la sanaa ya uchekeshaji la The Comedy la East Africa Television EATV limeweza kukabidhiwa vyeti vya elimu ya sanaa kutoka chuo cha sanaa Bagamoyo TASUBA. Vyeti hivyo ambavyo vimetolewa na uongozi wa sanaa Bagamoyo kwa kundi hilo baada ya kuhitimu kozi yao fupi ya sanaa, vimeweza kufungua milango kwa nyota hao katika kuboresha na kuendeleza vipaji vyao kwa usanifu. E-Newz imefanikiwa kufanya mahojiano na kundi hili linalotamba Afrika Mashariki kwa sasa.
Wameandika nini hapa? Sio kisheti, hii ni certificate. Huwezi kuokota, huwezi kupata kwa kalembwani, huwezi kupata kwa mganga. Kama umeishia mchekeshaji, wengi wanaishia la saba. Hata certificate ya Bagamoyo TASUBA huna.
Yes, haki ya Mungu, Zuzu amesoma tena amepata certificate. Unachezea East Africa TV wewe. Elimu zilikuwa za kuungaunga, sasa hivi tunagonga kitu professional. Diploma coming soon.
Hapa mbele yenu mnaona nimepata cheti. Msanii halali kabisa wa vichekesho Tanzania. Ni msanii wa kwanza kupata cheti. Wengine wanaishi kiujanja ujanja hapa town. Lakini leo hii nakwambia hiki cheti ni kitamu kwanza. Kwanza hata mzungu akidondoka lazima akuulizie una cheti?
Angalia cheti hiko. Umeona hii? Umeona eh? Hata mwenyewe unaona dongi. Mambo ya cheti hayo. Hayo ndo mambo ya Bagamoyo TASUBA. Msanii wa kwanza kufanya maimu afu na cheti. Hapo English bado hapo.
E-News, E-News, E-News. Inaitwa Mutanga Mutanga lile. Ukipenda niite babake Shadia, ukipenda niite mfanyakazi wa East Africa, kitengo cha uchekeshaji, na cheti nacho nimesomea kabisa hiki hapa hiki. Hiki hapa hiki. Mimi hatufanyi kazi kwa kubahatisha. Tunaishukuru East Africa wametusomesha, tumekula cheti. Yaani sio mchezo sasa hivi tunapiga sanaa ya kisomi. Sanaa ya kisomi kweli kweli bwana, najisikia rawa. Ai.
Hata ukioga mjini uendi. Maana unaambua hata ukioga mjini uendi. Kusoma mali, kusoma unafuta ujinga, mie ndo nishasoma sasa. Sasa wewe ambao hujasoma, mimi na digrii yangu. Digrii au maana tukipambana vyeti vitajazana vyeti. Maana mtu na vyeti vya uchizi, mimi na cheti cha kusoma sanaa. Sanaa. Niko na Dominiki Nyarifa. Mzee wa kukamua huyu. Huyu anakamua si mchezo. Nakuaminia. Sema usinikamue mimi. Kamua hii news.
Uganda leo imeadhimisha miaka 50 ya uhuru kwa staili ya aina yake katika uwanja wa Uhuru wa Kololo kwa sherehe ambazo zilishereheshwa na burudani ya muziki kutoka wasanii mbalimbali nchini humo. Katika sherehe hizo zilizohudhuriwa na maelfu ya wananchi na kuongozwa na Rais Yoweri Museveni, wasanii mbalimbali wa kizazi kipya wakiwemo Pastor Hussein Bugembe, Juliana Kanyomozi, Jackie Chandiru, Lady Namu, Mariam na wengineo walitumbuiza vyema halaiki ya watu. Maadhimisho ya miaka 50 ya uhuru wa Uganda yamehudhuriwa na marais wapatao 15 kutoka nchi mbalimbali, ambapo Tanzania iliwakilishwa na makamu wa rais wa Tanzania Dr. Gharib Bilal. Na katika kusikia moja kwa moja hisia za wananchi wa Uganda kwa kufikisha miaka 50 ya uhuru, E-Newz imempata msanii Madais pamoja na Maurice Kirya kuzungumza kwa niaba ya wengine.
Today is 50 years of independence of Uganda, and that's my country. It's a good thing. It's really a good thing. Now, ukiangalia, we've come really, really, really far. There's a lot of change. There's been a lot of change in our country. It is developing, even though there's still a lot of things to fix. But the country is developing. It's not the way it used to be in the 1960s or the 70s when you look at it. The infrastructure, it has its ups and downs. Yeah, but that's, I guess it is everywhere in every country. I'm not too much of a guy who is in politics, so I can't really talk much about politics because I don't like politics. But anyway, it affects a lot of our lives also.
Oh, yeah. It's pretty exciting. Everyone is celebrating. People are up and down wearing black, yellow, and red. All Ugandans are pretty proud to celebrate this day. And to me, it's not even just about the independence, but the people as well, because Uganda is developing really quick, and Ugandans are very desperate to be competitive on a global market. So it's pretty exciting. It's a great day.
Sisi The Comedy ya East Africa TV tunaangalia E-Newz na Dominic Nyarifa, gentleman.
Wewe Yesu wangu na Maria umevurugwa.
E-Newz.
Wenye saini tunaofahamiki mpaka Bagamoyo na Ulaya kote.
E-Newz. E-Newz.
Waambie.
E-Newz.
Inyuzi.
E-Newz. E-Newz.
Hata kuvurugwa.
Unaangalia ka E-Newz.
Yeah, chezea Nyarifa. Ni mimi Dominic Nyarifa sana kwa furaha kubwa sana. Napenda sana kuwashukuru wote ambao hutuma picha zao nzuri za Hala 5 na kukumbusha tena, chukua simu yako, tuma clip yako fupi. Yeah, chukua simu yako, tuma clip yako fupi ambayo haitozidi sekunde 30. Jirekodi kwenye simu yako na utume kwenye email yetu ambayo ni enews@eatv.tv. Nachukua nafasi hii kuwapongeza sana kwa picha zenu nzuri. Hivyo basi endelea kuwakilisha East Africa TV. Ni mimi Dominic Nyarifa na kama kawaida tunawacha na katika video Hala 5 yetu kwa leo.
Hey, yeah, East Africa, oh, oh, say hello five. Hey, yeah, East Africa, oh, oh, say hello five. Hey, yeah, East Africa, oh, oh, say.
E-Newz imeletwa kwenu.